Nikasema Yanga sasa hivi wapo kwenye dunia yao, tumeshindwa kuwapatia dawa. Mechi ya nne anaenda kutuadhibu hapa hapa Benjamin Mkapa, tumeshindwa kuipata dawa ya Miguel Gamondi, tumewashindwa.
Mmewashindwa.
Dabi pekee ambazo tumecheza nadhani ni tano. Dabi pekee ambayo tulishinda kwa Gamondi ni ile ya Tanga pekee. Kwa hiyo hizi mechi zingine zote ambazo tumecheza naye hapa unaona tunafungwa. Kwa hiyo tumeshindwa kuipata dawa ya Yanga. Lazima tuseme kwamba Yanga wapo kwenye dunia yao.
Bwana, ukiangalia bango hapo anasema marefa wa kwenu Yanga, ila tumechoka kupiga ubaya ubwela, kupigwa eh? Okay, haujatuwekea W hapo bwana. Wewe umeridhishwa kwa kiasi gani na performance ya mwamuzi?
Mwamuzi ni binadamu kama tunavyoweza tukasema. Ilitokea nadhani pengine tulifaa tupewe penalty ambayo Boka alienda kumkanyaga Kibudi. Lakini hakuweza kuofa. Pengine ni tempa ya dabi. Unajua marefa wengi sana wanaogopa sana dabi, ni bora akunyime kuliko akupe, unaweza ukapata faida ambayo sio. Of course refa ni binadamu duniani kote, tunaona tatizo la marefa ni tatizo. Tumeweza kunyimwa penalty, lakini pamoja na yote tumeweza kulose. Issue ya kwanza kwamba dawa, je, leo tunaweza tukasema refa katunyima matokeo. Mechi iliyopita alikuwa refa pia. Mechi je iliyopita tena alikuwa refa pia. Kwa kabla ya kuanza kushutumu marefa, tuangalie namna gani ambavyo mechi za nyuma tumeweza kucheza. Lazima tukubali kwa sababu tupo kwenye mwendelezo wa muda mrefu wa kuandaa kikosi na timu kwa ujumla ya kwenda kwenye ubingwa. Lazima tuangalie vitu gani ambavyo inatakiwa pengine tuboreshe. Kiufundi mechi ya leo mimi kwa upande wangu nimeona issue kubwa namba 10, mtu ambaye anacheza nyuma ya mshambuliaji. Ulimuona Leonel Ateba kwenye mechi ya leo alikuwa anacheza vizuri sana na alikuwa mtu imara sana, lakini mipira inapodondoka nyuma ya mshambuliaji anakosekana mtu ambaye anaweza akaja kufanya finisher. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwenye mechi ya leo ndio hicho kitu pekee ambacho tulikosa, lakini mechi ya leo Simba pengine tulikuwa tunastahili kushinda kwa sababu umeona wachezaji wamecheza sana, wachezaji wamepambana sana, lakini tumeweza kukosa. Yanga kwenye nafasi yao wameweza kuitumia nafasi moja ambaye pengine mlinda mlango hakuweza kusoma kunusa hatari ya nyuma, kuweza kuangalia milingoti yake mitatu wapi inaishia. Umeona ile nani ilivyopigwa, kipa alienda akapangua, lakini pengine hata kama angeacha mpira ulikuwa unatoka nje, pengine hakuweza kusoma hatari kwamba goli lake limeishia wapi. Amepangua mpira akapangulia kwa mshambuliaji, Max akaweza kufaidika na ile kosa ya goalkeeper, wakaanza kwenda kuwin match. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, lakini leo Simba tumecheza vizuri na tulikuwa bora sana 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 leo.
Sasa nini kifanyike sasa? Semaji anasema mmechoka kufungwa, lakini mmefungwa tena leo, mmeadhibiwa tena licha ya kuchoka kuadhibiwa. Nini kifanyike?
Mimi naweza nikasema huwezi kupata vigelegele wakati wa kuzika. Wakati wa kuzika watu wote tunakuwa tumehuzunika, tunaangalia kaburi linavyofukiwa kwa sababu tumeshasajili, viongozi wameshafanya issue kubwa sana ya kusajili kikosi chetu, kuleta watu wengi ambao wapo kwenye kikosi chetu. Tupambane tu hivyo na kikosi chetu, hata kama tutakosa ubingwa msimu huu, lakini sisi issue yetu kubwa ilikuwa ni kuunda kikosi cha muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu tupo tunaendelea kuunda timu na bado kuna wachezaji wengine ambao tumewasajili hawajaweza kucheza, inshallah nadhani baadaye tunaweza tukaibuka imara. Lazima pia tuwape muda, tusije tukasema maneno tukaja tukamaliza baadaye tukaja tukayakataa maneno yetu. Ulimi ni kiungo kidogo sana, mwisho wa siku unaweza ukaongea hichi kesho ukaja kuyakataa maneno yako, kwa sababu tuna wachezaji wengine unaona kama ambao tumemsajili juzi huyu nambari 7 bado hajaingia pale. Kwa hiyo nadhani kuwepo kwake pia kuna vitu ambavyo anaweza akatuofa. Nadhani pia na kocha ameona mapungufu na sehemu gani ambayo ime lose, ataenda kuundaunda na kuwa sawa, inshallah tutakuwa imara. Lakini kwenye ubingwa Yanga ameshatangulia pointi 5 na mimi
Bado ana mchezo wa kiporo au kiporo chake hakita chacha.
sawa, lakini mimi nahesabia 5 kwa sababu naamini kabisa sidhani kama kuna timu yoyote ambayo inaweza ikamzuia Yanga kwa sasa hivi. Yanga ambavyo ipo quality na ameshaona amepata point kwa Simba, basi hiyo mechi nyingine ataenda kupambana sana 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 tena sana. Kwa hiyo of course ligi ni marathon, sio lazima ukimbie kwa spidi sana, inatakiwa kila mechi ukote alama, lakini kwa alama hizi 5 kwa Yanga naziona ni yuko mbali sana.
Mlianza vizuri sana, lakini kwenye michezo miwili iliyopita mmeangusha alama 5 kati ya 6. Hii inatoa taswira gani kwa kikosi cha timu yako? Mnakata moto ama mmekutana na timu zenye uzito mkubwa zaidi, ama ni makosa ya namna gani? Kuna watu mlikuwa mnawamisi uwanjani? Nini tatizo kutoka kwenye ushindi wa michezo karibia 4 mfululizo na kuja kupoteza, kusare na kupoteza?
Kwanza ukiangalia mechi ile kule ilikuwa ni ile poor marking, watu kwenda kufanya marking sahihi kwenye aina ya mchezaji. Umeona magoli ambayo tulifungwa siku ile Coast ambayo magoli yanarudisha. Of course goli la kwanza siwezi nikamlaumu, nikalaumu beki kwa sababu ilikuwa ni shuti ambalo la mbali, lakini goli la pili unaona kabisa watu wanavyoenda kufanya marking wanakuwa wameenda zaidi ya watu wengi, kwa hiyo wanakuwa wanaacha nafasi gap kubwa sana kwa upande wetu.
Sisi mabeki wetu ukimwangalia Abdulrazak Hamza pengine na Che Fondoh Malone ni mabeki ambao wanaupenda mpira sana. Sasa wakisogea mbele anashindwa mtu wa kuja kuwazibia nafasi katika maeneo yao, kwa sababu umeona hata goli ambalo Coast wanasawazisha goli la pili, goli limetokea pembeni, kipa alikuwa amesogea kidogo kutokana na beki yake kwenda mbali zaidi, lakini mchezaji akaona kipa ametoka kwenye eneo lake akaweza kupiga mpira wa mbali ambao kipa anageuka anakuta nyavu zimeshatikisika. Kwa hiyo issue yangu kubwa mimi kwa upande wangu ni eneo la kiungo. Eneo la kiungo kwa timu yoyote ni kama uti wa mgongo. Umeona hata mechi ya leo pia utengenezaji pia wa nafasi ulikuwa ni shida sana kwa upande wa Simba. Umeona nafasi ambayo pengine tuliipata dakika ya 9 pekee. Nadhani hiyo ndo ilikuwa ni nafasi ambayo Mudo Mutale alichomeka pasi ambayo Ateba alimuona Diarra anakuja akampiga chenga, lakini Diarra aliweza kugeuka na kwenda tena kugusa mpira, lakini unaona bado mpira ukarudi kwa Mudo Mutale, akaliona goli, lakini pia uimara wa DGR akaweza kwenda kunusa. Kwa hiyo issue yangu mimi kwa upande wa Simba ni eneo la kiungo, hasa kwenye utengenezaji wa nafasi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, hao ni mashabiki ambao umewasikia hapa kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa dabi ya Kariakoo ya mkondo wa kwanza, mchezo ambao umechezwa kuanzia majira ya saa 11 jioni na kuishuhudia Young Africans ikifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao.